ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ndugu zangu wa Tanzania, jina langu naitwa Hamisi Idi Katuga. Naomba nichukue nafasi ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia amani, afya na uzima mpaka siku ya leo. Nimeona nichukue nafasi hii leo kuzungumza machache kwa kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi yetu, kwani uchaguzi ambao ndio utakaotupatia viongozi makini, viongozi watakaotusaidia kulipeleka mbele gurudumu hili analoliendeleza Mama Samia. Japo tayari Mheshimiwa Rais yeye alishateuliwa na chama chake kuwa mgombea wa urais akiwa na mgombea mwenza ndugu Emmanuel John Nchimbi. Lakini sasa ni kipindi cha kuwapata waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge ambao ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika uchaguzi baada ya miaka mitano. Uchaguzi wetu huu, kwanza kipekee tumshukuru Mheshimiwa Rais. Ameichukua nchi katika kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu, kuondokewa na mtangulizi wako alafu wewe ukaiendeleza yale ambayo mliokuwa mmeyapanga toka nyuma, ni jambo la kumshukuru na kumpongeza sana. Lakini pia tuwashukuru wasaidizi wake, kwa sababu rais ni taasisi. Rais si mtu mmoja. Rais ni taasisi inayojumuisha makundi mbalimbali ya kiuongozi. Kwa hiyo kipekee tumpongeze Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote waliotufikisha katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi huu mkuu. Mimi ya kwangu kwanza, baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, ni kuwaasa Watanzania. Nchi yetu hii mpaka tumefika hapa ni amani. Amani ndio msingi mkubwa wa kila linalofanyika katika nchi yoyote duniani. Na sisi Watanzania tumeidumisha amani hii leo ni zaidi toka utawala wa awamu ya kwanza ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee ambaye kipekee kwa kweli ana heshima zake kubwa kwa kutufikisha hapa, kwani ni uongozi unaorithishana. Umekuwa ni uongozi unaorithishana, baada ya huyu anakuja huyu kwa mujibu wa katiba ya jamhuri ya nchi yetu. Kwa hiyo kubwa, baada ya kuelekea kwenye uchaguzi sasa wa Oktoba 25, Watanzania tusibabaike. Tusibabaike, kwani hapa tulipofika ni pakubwa. Chaguzi hizi zimekuwa zina mfumo wa vyama vingi, kweli wapo wanajitokeza kugombea, lakini Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kimejipanga katika minajili ya kuendesha nchi yetu. Angalia toka ilivyoanza enzi ya baba wa taifa, akaja Mzee Mwinyi, kaja Mzee Mkapa, kaja Kikwete, kaja Magufuli, hatimaye Mama Samia. Na Mama Samia amekuwa ni mwanamke wa kipekee wa kuonyesha mfano, kwa sababu watu wengi walimdharau kwamba mama hatoweza, lakini ameithibitishia umma, ameuthibitishia dunia kwamba anaweza kuongoza. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikaona njia sahihi pekee ya kumpa tena mitano ili aweze kuendeleza nchi yetu. Nakumbuka sisi vijana wa enzi ya Mwalimu, baba wa taifa anayechukua nchi hii alisema maadui wakubwa ni watatu. Adui wa kwanza alikuwa ni ujinga, adui wa pili alikuwa ni maradhi, adui wa tatu alikuwa ni umaskini. Lakini leo ukijaribu kuangalia, adui mkubwa aliyebaki ni adui umaskini. Adui ujinga amekwisha, na kama hajaisha anaendelea kuisha, kwa sababu leo vijana wengi ni wasomi. Leo matibabu yanapatikana. Tulikuwa tunakwenda kutibiwa nje, lakini leo matibabu hapa hapa nchini kwetu Tanzania yanapatikana. Adui umaskini ndio ambaye sasa mama anapaswa apigane naye. Umaskini maana yake uchumi wa mtu mmoja mmoja, na tunamuomba katika miaka mitano ijayo serikali yake ijikite katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi ambao ndio utakao wakomboa Watanzania waweze kufanya shughuli zao, kwa sababu tulikuwa tunahitaji wasomi. Wasomi leo wapo wa kutosha, ajira zimekuwa ni chache. Tulikuwa tunahitaji matibabu, matibabu leo yanapatikana. Kwa hiyo adui watatu ambaye ni umaskini, tunaiomba serikali ya awamu ya sita inayomaliza kipindi chake basi ijikite sasa kuangalia uchumi wa mtu mmoja mmoja, watu waweze kujikomboa, watoke katika hii hali ngumu. Wanalalamika, utawala siku zote hauwezi kukamilisha yote kwa muda mfupi, yanakwenda awamu kwa awamu. Sasa hilo ni kubwa ambalo hata Mheshimiwa Rais analifanyia kazi. Lakini jingine ambalo kwa kweli kipekee tunapaswa tumpongeze Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais alikuja na falsafa ya 4 R's. 4 R's hizi ndio msingi sahihi wa leo tulipofikia hapa. 4 R's ya kwanza ilikuwa ni reconciliation, maridhiano. R ya pili ilikuwa ni resilience, ustahimilivu. R ya tatu ilikuwa ni reform, mabadiliko, na R ya nne ilikuwa ni rebuilding, ujenzi upya. Lakini leo mama ametufikisha mahali ambapo tunaweza tukakaa wote, tukakaa, tukazungumza, tukajadili taifa letu bila kuwa na vurugu. Tunaweza tukakaa leo tukawa wastahimilivu, tunakwenda kwenye uchaguzi, na kubwa kwenye hili swala la uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tunatakiwa tuwe wastahimilivu. Mtu asitegemee kwamba yeye aliyeomba ndio atakuwa yeye. Na nikipongeza Chama cha Mapinduzi, makada wengi wamejitokeza kugombea hizi nafasi, wasanii, viongozi mbalimbali, hata wazee wa zamani wastaafu wamerudi, kwa sababu pia uzee ni dawa nao pia. Lakini sasa hatima yake isije ikatufikisha mahali ambapo ukizani kwamba ni wewe lazima uwe wewe. Basi ni vyema tutumie hizi 4 R's za mama kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 ili kuelekea uchaguzi, ili kuelekea mwaka 30. Kwa hiyo mimi ilikuwa ya kwangu ni haya machache, kuwaomba Watanzania kwanza tudumishe amani, umoja, mshikamano na mwafaka wa kitaifa ambayo ndio dira yetu. Lakini pili, uchaguzi huu basi uwe wa amani, watu wajitokeze, wagombee, wachaguliwe, turidhiane, tusiwe na vurugu zozote. Hizi vurugu tunazoziona zinazojitokeza maeneo mengine nyingi zinasababishwa na uchaguzi, nyingi zinajitokeza na uchaguzi. Ubinafsi ukikutawala ndio hiyo unataka niwe ni mie tu. Kwa hiyo mimi la kwangu ni kuwaomba Watanzania, uchaguzi huu unaokwenda tumsaidie Mama Samia, ana uwezo, ameonyesha ni mwanamke wa kipekee, ili aweze kushinda uchaguzi unaokuja wa 2025 uwe wa amani. Maana yangu kwa wajumbe, watuletee viongozi ambao wanaofaa, wasituletee viongozi kwa mihemko, wasituletee viongozi ambao kwa kujua kwamba eti huyu ni mjomba wangu au alinipa hiki ili nimchague. Tuleteeni viongozi ambao kweli mmewapima, mmewaona kwamba hawa wanafaa kutuvusha katika kipindi kinachokwenda kingine.
Ndugu zangu, napenda nichangie na mimi niongeze kidogo. Ndugu yetu Hamisi Katuga, huyu ni comrade wa siasa na ni msemaji mzuri sana, amekuwa diwani, amewahi kugombea ubunge na ni mtu mwenye heshima kubwa sana kutoka mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Sasa labda niongeze pale kidogo. Unajua tunapozungumza haya sisi hatuhitaji kuchaguliwa. Mfano mimi Mwaipopo kanichague mimi, nafasi gani utanipa? Mimi nafasi yangu ni dini. Lakini kama nafasi yangu ni dini, ninayo haki ya kuishawishi serikali yangu na viongozi wetu watukufu kwamba jamani, hii sehemu haifai, hii inafaa. Ni ushauri, sio command force, ni ushauri. Na kwa nini tunashauri? Kwa sababu si viongozi wa dini tunatembea sana kuliko hata viongozi wa siasa. Tunaanzia chini kule mpaka juu tunafika. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kushauri, na hiyo ndio kazi ya viongozi wa dini, sio kutukana serikali, sio kutukana viongozi wa nchi, sio kuandaa makundi ya uharibifu. Ukikosa kuna Na mtu anasema mbona wachungaji wanagombea ubunge Nyamta? Kigezo kwetu sisi sio wachungaji wala sio Ukristo. Uislamu na principles zake na Ukristo na principles zake. Na hapa hatutukani dini ya mtu wala tumtukani mtu. Nizungumze kitu kimoja kimetokea leo, mimi nimefurahi sana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mimi nimpe kongole yake, nimsifu sana. Sio mzee, bado kijana, miaka 70 hajafika, lakini ameamua kusema kwamba sasa ni mwisho, sigombei tena. Angetaka ubunge angeupata, hata angesema miaka 10 ya ubunge alikuwa nayo. Lazima tuseme ukweli. Sasa haya ndio matunda ya serikali ya CCM. Hawa ndio vijana wa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Lazima tuwasifu. Sasa tukisifu haya mtu anachukia. Unachukia nini? Hivi unafikiri kuachia ubunge ni mchezo? Kama mtu anakubali kuachia ukuu wa mkoa, anaachia ukatibu wa wizara, anaachia ukuu wa wilaya, anataka ubunge, wewe unafikiri nafasi ya mchezo ubunge? Mle bungeni sio mchezo. Hata Heche huwa anakuambia kila siku. Yeye amewahi kuwa mbunge, anakuambia bungeni si kwa mchezo. Ni sehemu yenye maisha ya hatari. Yaani utapenda kila mwaka wewe mbunge.
Wabunge wanashindwa tu kusema tuweke katiba ya kudumu, kisha chaguliwa umechaguliwa mpaka kifo ndio kikuondoe. Lakini Kassim Majaliwa ameresign. Wallahi mimi namtakia maisha mema yenye heri. Na kaka yangu Kassim Majaliwa, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu na ukomavu wa kisiasa na kuonyesha chama chako kinaandaa vijana bora, kinaandaa watu wenye maarifa, na kwa sababu siasa ni ajira, tukubali tusikubali, siasa ni ajira, ajira ya muda mfupi. Waziri mkuu ameona kwamba wapo wanaostahili kuajiriwa tena na wapo wakapata riziki, kwa sababu watu wanamaliza vyuo vikuu, vijana wapo wana uwezo, wakachukua na wao fomu sasa wajaribu nafasi yao kama wamelelewa vizuri, kwa sababu sio kila anayemaliza chuo kikuu anaweza kuwa kiongozi. Hapana, kuna vijana wanamaliza vyuo vikuu ni wazalendo, wana imani ya dhati, wana uchungu na taifa, wanatufaa kuwa viongozi, wala si hatuna chuki na mtu, wanafaa. Sasa nije kwenye tukio lingine. Ndugu zangu wa Tanzania, watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusu mafuta. Mafuta hii ni hazina kubwa sana, ni hazina kubwa sana sana sana, na naomba mnisikilize. Unajua tatizo kubwa la watu wanafikiri kwamba kuwa maskini ni mpango wa Mungu. Hapana. Mwenyezi Mungu kila mmoja kamkadiria riziki yake, kila mmoja kamkadiria. Sasa kuna watu wana macho ya kuangalia, macho ya kichawi, macho ya kishirikina. Ndugu zangu, tunaposema ushirikina sio kwamba washirikina wanakosea, na ndio maana Mungu amekataa tusiende huko. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, wallahi anakupigia ramli na anakueleza yote ni kweli, lakini ni haramu, ni kufuru kubwa sana. Ukifanya hivyo na ukafa katika hayo, kama umefanya nenda katubu. Ukifia kwenye hayo, wewe ni mtu wa moto tu. Ila ukitubu, kama umefahamu sasa kwamba ni kosa, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mtume ni rehema. Sasa wachawi wanajua, mfano mtu aliyezaliwa tarehe 14, mtu aliyezaliwa tarehe 14, yeyote aliyezaliwa tarehe 14 atakuwa ni mtu wa kusikilizwa sana na watu. Huo ni mtawala, ni nyota ya utawala. Mtu aliyezaliwa tarehe 14 atakuwa ni mtu wa kusikilizwa sana na watu. Hiyo ni nyota ya utawala. Hiyo ni nyota ya utawala Mungu amekupa. Sasa washirikina wakiona hivyo, umekwisha. Washirikina na wachawi wakishaona hivyo, umekwisha. Unachanjwa mpaka chale tochi, kila unakokwenda wanakumonita, huwezi ukafanikiwa mambo yako. Na ndio maana watu wengi huficha tarehe zao za kuzaliwa, huficha mambo yao kwa sababu ya kuogopa mambo kama hayo. Jambo la pili, mtu aliyezaliwa tarehe 16, mtu aliyezaliwa tarehe 16 atakuwa ni mtu wa kupata mikosi mara kwa mara bila kujali mwezi. Mtu aliyezaliwa tarehe 16 atakuwa ni mtu mwenye kupata mikosi mara kwa mara. Mtu aliyezaliwa tarehe 14 atakuwa ni mtu wa kusikilizwa na watu, akilisema lolote watu wanatii, watu wanakubali. Aliyezaliwa 16 tarehe 16 atakuwa ni mtu wa kupata maradhi, mikosi mara kwa mara. Hawa ni watu wawili tofauti. Sasa kuna watu wanatumia ushirikina, akishajijua yeye ni mtu wa mikosi, anatoa nyota yake anakupa wewe, ya kwako anachukua na ivai. Kila unakokwenda si umenuka, kila unakokwenda umenuka, ufanikiwi lolote. Sasa wachawi ndio wanatumia mifumo hiyo. Sasa mtu ukimweleza hajui, yeye kabeba tu dogoma zake. Sasa tumieni mafuta haya, jipake mafuta haya asubuhi na jioni. Mafuta haya yanaitwa mafuta ya nuru, na Mungu mwenyewe amesema ni nuru juu ya nuru katika Qur'ani surati Nuru sura 24 aya 35. Mungu amesema mafuta haya wala sharqia wala gharibia, hayako mashariki wala magharibi. Huu mti unatoka Palestine, yanakuja hapa. Mmoja akauliza, maana kibali hicho unacho wewe tu? Wanacho wengi, ukitaka na wewe agiza. Unajua kuna maswali mengine ya kitoto. Kibali hicho wanayo wengi, wewe ukitaka na wewe agiza, lipa tu hela, agiza uje utumie mafuta haya. Chupa moja ni shilingi 20,000 hii, lakini ukipaka utajisikia umepaka mafuta kweli. Ukimpa mkono mtu mchawi anaokimbia, ni moto.
Watu waliologwa wakaharibiwa nyota zao, dalili ya kwanza ni kukataliwa na watu. Ukishika pesa haikai, utafikiri kuna tundu kwenye mikono yako. Ukiwa na hela wewe utakopesha watu, wewe ukitaka kukopa wakupi. Unaweza ukafanya appointment na mtu nakuja leo, ukienda anakukatalia usije. Unaweza ukawa una mtu ukashangaa mke wako anakukataa ghafla, nipe talaka. Mafuta haya paka, Mwenyezi Mungu atarudisha nuru yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa. Sasa ingelikuwa kwamba mtu ukiugua unakaa tu ni kadari ya Mungu, utakufa na unaenda motoni, sababu ni mtu mjinga. Jambo lingine, mtu mwenye aliyefanyiwa uchawi, moyo wake unakuwa unakwenda mbio, anasikia vitu vinatembea mwilini, miguu yake inakufa ganzi sana, anasikia kwenye vidole vitu kama vinachoma choma. Sasa haya yote ukimwambia mtu, kuna baadhi ya watu wajinga wanaona kwamba ya Mwaipopo anakwenda kuwafungua watu, chuki inarudi kwangu ya matusi ya nini? Lakini wewe unakunjua mikono yako, mimi nikiamua kukunjua mikono yangu kwako itakudhuru, itakudhuru. Na sisi wengine tuna miko. Hizi kazi za dawa tunafanya za Mungu zina miko. Hatukutakiwa kudhuru watu, tumetakiwa tuwaongoe watu. Sasa usilazimishe nikaingia kwenye kukudhuru nikapata dhambi. Sitaki dhambi hizo. Unaponitukana mimi naweza nikakudhuru, lakini sitaki hizo dhambi. Mwenyezi Mungu kamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatukumleta Muhammad ila rehema kwa ulimwengu wote. Muhammad ni rehema, na sisi wafuasi wake lazima tufuate rehema hiyo. Kuangamiza watu ni dhambi, ni dhuluma, nikifa nitakwenda motoni. Kwa nini niende motoni nikajiangamiza kwa mikono yangu? Na ndio maana nasema sipendi mtu kunifuatilia, kunitukana, nitakuumiza bure. Wewe usifikiri ni mjanja. Kwani ukiacha kunitukana utaharibikiwa? Na kama unataka kusema njoo nikupe YouTube yangu hii, mimi utasema tu. Na kama utashindwa hapa, nenda YouTube nyingine na wewe sema halas. Lakini usipende kufuatilia maisha ya watu, utaumia. Sasa dalili nyingine ni kusikia kizunguzungu, mtoto wa kike kupata period au kutokupata period wakati umri wa kupata period upo. Wengine ni maumivu makali sana ya kichwa, akiingia ofisini anaugua, akitoka mzima. Wengine ni kutokuolewa watoto wa kike, anachumbiwa mchumba anailisha muowi tena. Wengine familia yote inaharibikiwa yote, wengine kwa vuta bangi, wengine kwa vyangudoa, mradi tu maisha hayaendi. Hizi ni tabia za watu waliologwa. Mungu hawezi kuleta watu wa namna hiyo hata siku moja. Tusidanganye watu. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaleta watu wa namna hiyo na kuwapa mateso. Tusidanganye watu. Napatikana Dar es Salaam, Magomeni, Kagera. Ukifika Oilcom, ukifika petrol station ya Oilcom iliyopo Magomeni Kagera, kama unatoka Mwembechai, kituo cha kwanza cha Mwembechai cha mwendokasi cha pili. Kama unatoka Ubungo unashuka Oilcom. Nafungua saa 11 saa 4 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu wa dini zote wanakuhudumia. Kama una shetani wa kupanda namtoa. Sasa watu wa nje tunatumia DHL kuwatumia. Ukiwa ndani ya nchi usipige kwa WhatsApp, piga kwa namba ya kawaida. Ila ukiwa nje ndio piga kutumia WhatsApp. Sasa jamani, Mikoani tunatumia kwa basi. Sidhani kama utaniuliza tena nitapataje mafuta. Kuna lugha zinaulizwa mpaka mimi naona kero kujibu. Na mtanisamehe kwa lugha hiyo kali. Tujifunze namna ya kuuliza. Ukiuliza nitapataje mafuta na wakati nimekwambia mimi ninayo, unategemea nikwambie nini shehe wangu? Kwa hiyo tuangalie hata namna ya kuuliza, si vizuri. Mimi niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Lakini kaa makini, uchawi uko. Na hakuna mtu atapenda maendeleo yako wewe ila ni mama yako na baba yako tu. Watu wote wapendi maendeleo yako. Watajipendekeza kwamba wanakupenda au wanakutaka uwape vyeo au kwa sababu una neema ya kiuchumi. Na kueleza ukweli, mwenye uwezo wa kuweza kukupenda wewe na kukutakia heri wewe ni mama yako na baba yako. Ukitaka kujua marafiki wa kweli ni pale neema ya maisha ngoja ikuondoke, ubaki kuwa kapupu au una maradhi yanayohitajika huko kitandani. Hapo ndipo utajua marafiki wa kweli wako wapi na marafiki wa uongo wako wapi. Huwezi kumpima rafiki wa kweli kwenye neema.
Huwezi. Kwanza pata tatizo, una maradhi, unahitaji, unaumwa, uko kitandani, umekwama kiuchumi, kifedha, hapo ndio utajua marafiki wa kweli. Ukiona rafiki wanakufuatilia uko na neema, hao wanafuata neema yako, sio wewe. Haya maneno aliwahi kusema askofu fulani, alimwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wallahi billahi, ilikuwa Morogoro kama sikumbuki. Askofu mmoja akasimama akamwambia, Mheshimiwa Rais, kama sio Morogoro, Dodoma, hawa wote wanaojifanya wanakupenda wako na wewe, hawa ni waongo, wanataka vyeo. Hawa ndio alipokuwa Magufuli anasema Magufuli mtu safi, hakosei. Leo hii wanasema Magufuli alikuwa anakosea, wewe ndio ukosei. Kwa hiyo hawa wanataka vyeo, na ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Lakini mimi namsifu rais wangu na nchi yangu na Tanzania yangu, sihitaji cheo. Namsifu kwa haki na nasema kwa haki, na wallahi na hapa Mwenyezi Mungu anaiona nafsi yangu. Mimi toka nimekuwa mtu mzima na kakao na akili, sina tabia ya kuwasema viongozi wa kinchi. Nina tabia ya kuwanyenyekea na kuwapa maoni yangu basi. Kwa kuna mtu anaweza kuwa na kusifu wewe, una uchumi, una mamlaka, anataka maokoto tu baba. Mamlaka yako yakipita basi watu wote waone tena. Sasa watu wa namna ni wabaya sana, wabaya. Ni sawa na mwanamke anayekupenda kwa ajili ya mfuko wako. Na Waswahili kuna lugha wanasema, kosa pesa tujue tabia yako, pata pesa tujue tabia ya mkeo. Au pata pesa tujue tabia yako, kosa pesa tujue tabia ya mkeo. Mwanamke unapokuwa na pesa atajifanya wewe anakupenda, anajifanya ni mwema kwako, lakini ukikosa pesa basi mtaa mzima utajua madhaifu yako, na watu watamvua nguo mtaa mzima, kwa sababu mwanamke alikuwa anafuata maokoto, sasa ameyakosa maokoto yale. Tumuombe Mungu atupe wanawake wema, atupe watoto wema, na atujalie kutupa mwisho mwema. Na Mungu yeye ndiye anayetoa kwa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kutufanya sisi ni wale wanaowataka, atupe neema ya maisha na afya, na kesho akatupe neema ya kule peponi inshallah. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.